Yaani ile situation ilinichanganya sana kwenye kichwa changu. Kumbuka nikawa nenda kwa daladala, kila nikikaa nikiamka nawaza, yaani hakuna mwanamuziki alikuwa namuwaza, yaani namuwaza Barnabas kwenye kichwa changu kama yaani nilikuwa naye juzi tu hapa napiga gita, sasa hivi katoboa na kula maisha. Kumbuka wakati nafanya mazoezi tipi kule, ilikuwa kila nikikimbia uwanjani, kwa sababu unajua sisi wakati tunatoka msimu wetu tunaambiwa ni mwanamuziki bora lazima ufanye mazoezi ya kukimbia, upige upayuke sana. Mwanamuziki wa sasa hivi mambo malaini sana. Kwa hiyo ilikuwa kila nikikimbia napochoka, akili inaniambia tazama ulivyokuwa mzembe. Mwenzako Barnaba kishatoka umekaa hapo hapo. Inanipa nguvu ya kukimbia, kukimbia, yani nikawa kama nachanganyikiwa. Nilipopata bahati ya kufanya nyimbo kwa kangu Junior pale, fulani nikamwambia mtu wa kwanza kumfikiria kufanya naye kulikuwa kuna mtu yote, ilikuwa Barnaba. Nakumbuka nikatoka before kufanya hiyo nyimbo kwanza. Nakumbuka nilienda kuapply nipate nafasi ya kuingia THT. Lakini wakati naenda THT nilikuwa naogopa kukutana na mtu yote, nataka nikutane na Barnaba tu anipenyeshe nipite kwa THT. Yaani mtu fulani ambaye kaumbiwa ana moyo fulani, yani yeye na umaarufu wake na nini, yani ni mtu humble sana. Na ndio maana hata ukitazama huko ndani leo kuna ma celebrities wengi sana. Hii Jumanne imekuwa kama weekend, sio kwa sababu tu ya shughuli, kwa sababu ya Barnabas na upendo wake kwa watu. Kenda THT pale, kwa bahati mbaya Barnabas kumkuta. Nikaona da tapita kweli. Nikafika nikakuta na kakaangu Hamza. Hamza akanipokea vizuri kwa moyo mzuri. Nikafanyiwa pale majaribio, kwa bahati mbaya sikupita. Kaambia bwana uwezo mdogo. Ikabidi nirudi, lakini licha ya kwamba uwezo wangu ulikuwa mdogo, niliona kama da pengine angekuwa Barnaba mimi ningepita. Yaani nilikuwa na imani na Barnaba. Na tena nilipofika nikamuuliza yule Barnaba yupo Hamza, na unakumbuka. Nilifanya nyimbo yangu ya kwanza akamwambie, nikahangaika sana nimpate Barnabas kwa sababu ilikuwa ndio faraja yangu. Yaani mimi ilikuwa furaha yangu niimbe na Barnabas. Sasa Barnabas pale kashatoka wa moto kweli kweli akamatiki. Nikamfuata ndugu yangu, nakumbuka THT mara moja mara mbili, siku moja nikapata bahati ya kuwa katika gari yake special. Na ile gari haikuwa yake, ilikuwa ya mwenzake nadhani. Hajakuwa na gari bado. Kufika pale nikamplay nyimbo. Sasa Barnaba alikuwa anajua mimi nafanya muziki, lakini alikuwa bado hajajua kama nitakuwa naweza bado nikatunga nyimbo ambayo mtu akasikiza ikawa na maana. Nakumbuka mara kwanza mpea akamwambie, akasema nyimbo ya kwako kweli? Hii nyimbo umeandika wewe? Nikamwambia mimi ndio nimeandika hiyo. Sasa nenda kamwambie, mwanzo alikuwa naimba anasema nenda kamwambie jinsi ninavyopenda mimi, lakini tatizo bado jinsi anavyotesa mimi. Sasa wakati Barnaba anasikiliza yeye hakuwa haikile, lakini tatizo bado yeye akaoneka na kama mapenzi bado mwambie nitayau. Bwana, kumbe hapo ndo kuna hela. Sasa ndugu yangu akawa na mambo mengi. Sasa mimi naona Barnaba tulikodi kushoto kulia kushoto kulia, lakini siku nilipotoka pale nilipofika studio tu nikafuta mstari wa tatizo bado, nikaweka kama mapenzi bado. Nikasema hii kama Barnaba kaimba hii ndio itakuwa kitu kinachopendwa hiki. Tumaliza nyimbo. Sasa Burjuni naye akawasubira ndugu yangu, anasema nyimbo ishakamilika, Barnaba wa nini ushafanya zote mbili, yule uko busy na mashoa na nini. Nikasema mimi faraja yangu mpaka nimpate Barnaba ndio nyimbo itoke. Tulikutana sana Burjuni. Nyimbo ikatoka kishingo upande, sikuwa na furaha kwa sababu sikuwa na Barnaba katika nyimbo, lakini kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa anasema bana, mdogo wangu nenda katoke. Kwa uimbaji wake bwana na talenti yake, pengine angeimba mule mimi asingeonekana kabisa. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa anaelekezwa na Mwenyezi Mungu kwamba wewe bwana usifanye katika hiyo nyimbo, kwa sababu ukifanya wewe mkali sana, huyu hataonekana. Sasa ndugu zangu, wakati mwingine tunapotokea vitu kama hivyo, tusichukie, tusifanye vizuri. Yaani Mungu anakuwa na kitu anakuandalia. Na Mungu huyo aliyotuandalia ndio leo niko na kakaangu msanii ninayempenda, tunasherehekea miaka yake 18 na albamu yake mimi nimebahatika kuwa executive producer. Kwa hiyo ina maana ile safari na ile siku ilikuwa na maana kubwa. Na kutoka hapo nilipotoka tulikuwa tunashirikiana katika mambo mengi, amekuwa akinisaidia katika vingi. Yaani ni mtu ambaye naheshimiana naye sana. Na alipokuwa anataka kutoa album, tulipokutana tukazungumza, tukashirikiana.
Baina Barnabas na Wasafi, kuna watu wanasema Barnabas amesainiwa Wasafi. Hapana, Barnabas hajasainiwa Wasafi. Mimi kwa nilipofikia bado sana kumsaini Barnabas. Ni mtu ambaye sisi tumetoka, tunakuwa, tumejitafuta kuimba kupitia kumwangalia naimbaji. Kusema na msaini Barnabas sitakuwa na uwezo huo, tusidanganyane huko ndani. Lakini mimi na Barnabas tumesema kwa nini tusitengeneze kitu ambacho watu wakafuta zama za kwamba wote mnapokuwa wasanii wakubwa wakali lazima muwe na chuki kati yenu. Yaani lazima mtofautiane. Kwa nini msishirikiane mkafanya kitu ambacho kikaleta tija? Kwa nini sisi tusiwe watu wa kwanza kufanya kitu ambacho kitaleta watu karibu, kitaonyesha upendo? Wenzetu wa mataifa mengine wa Nigeria wanajifanya kama wanachukiana, wanagombana, ni wanafiki, wagombani, watu wanapatana sana. Ndio maana kwenye show zao wako pamoja, wanaimba pamoja, wanatuchora tu sisi huku tugombani, mziki wetu ushuke, wao mziki wao upande. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nishukuru sana na Barnabas, nakushukuru sana kwa heshima hiyo ulionipa, sio tu mimi lakini taasisi nzima ya Wasafi kuweza kuwa baadhi ya watu ambao wanasimamia na kuongoza katika kushiriki katika albamu yako mpya, na nakutakia kila la heri. Unajua milango yangu iko wazi kwako, chochote utakachokisema mimi ni wala ushindwe wewe. Ndugu zangu kwenye tasnia, wasanii na watu mbalimbali, wenzetu wa magharibi wanaenda mbali sana, wanaenda mbio sana. Mimi nafikiri imefikia wakati sasa tusiwe tuna tofauti za kiukweli, tuwe tuna tofauti za kinafiki, tusiwe tuna kwazana kiukweli. Lazima tuwe tunashirikiana kwenye biashara, hata kama tunatengeneza, kama tunakwaruzana, isiwe mikwaruzano ya ukweli, kwa sababu itakuwa itusaidii kwenye biashara za sanaa. Mheshimiwa Spika, ningetamani ufahamu sasa imefikia wakati sasa serikali itambue kwamba muziki ni biashara, biashara kubwa sana. Unajaribu. Mheshimiwa Spika, muziki ni biashara, biashara kubwa sana. Muziki ni biashara sasa hivi ya mabilioni ya fedha. Tazama wasanii waliokuja humu, walivyovaa, walivyopendeza, magari yaliyoendesha huko nje ya gharama sana. Muziki, Mheshimiwa Spika, sasa hivi unalipa kodi, sisi tunalipa kodi tofauti tofauti juu ya muziki. Lakini Mheshimiwa Spika, natamani ifike time sasa serikali itambue kwamba muziki huu ili uzidi kwenda mbali hauwezi kuwa biashara, hauwezi kuingiza fedha pasipo kuwekezwa ndani yake. Yaani muziki sasa umekuwa sio tu muziki for fun, ila muziki unakutanisha na fanya biashara, unawekezwa, ndio unaweza kuingia fedha. Na katika hao watu kuwekeza, Mheshimiwa Spika, unagharimu gharama nyingi sana. Msanii sasa hivi mpaka atoke katika level kubwa, amna mno umepoteza si chini ya milioni 300, 350, ndio ametoka kweli kweli. Lakini pia hata ukishatoa hizo gharama inachukua muda kidogo, lazima uwe mvumilivu mwekezaji. Miaka mitatu ndio mtu ataanza kupata show hata za milioni 5. Mheshimiwa Spika, moja changamoto au vitu ambavyo natamani sana serikali itusaidie kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira ya wawekezaji kwenye mziki waweze kuja kwenye mziki, kwa sababu tuna wasanii wengi wenye talent ambao wakati mwingine mtu anasema kwamba mbona msanii fulani hatumsikii? Sio msikia wana talent, talent yake anayo, lakini wawekezaji kuwekeza katika fedha wanakuwa hawapo, na fedha zenyewe ni nyingi sana. Tazama humu ndani kuna wasanii wengi wakubwa wazuri wenye talent nzuri, lakini wawekezaji wa kuwekezea fedha juu yao ndio inasababisha pengine hata unaweza kusema mtu anaonekana ataja kuafulia. Watu hawajafulia, watu wana talent. Kakangu TID ana talent kubwa sana bwana. Hebu mtu akaekeze milioni 100 kwake pale aone kinatokea kitu gani. Lakini tukitoka hapo pia sisi kama wasanii imefika time pia lazima tutambue kama wasanii sio tu msanii. Msanii anapowekezewa hawi tu binadamu wa kawaida wala hawi mtu tu, anakuwa ni brand, biashara. Mheshimiwa Spika, msanii anapowekezewa fedha habaki kuwa tu binadamu wa kawaida, anakuwa ni brand ambayo inaweza kuingiza fedha nyingi sana. Sasa moja ya tatizo tuliokuwa nao sisi wasanii, tukishafika kwenye kilele na fedha zikianza kuingia, msanii anataka zile fedha ale peke yake, anatafuta kila namna kumkimbia mwekezaji, atampa kila kashfa, dhuluma, mwizi, sio nani, tapeli. Na kwa bahati iliyokuwa mbaya sana, Wanakuwa sasa at least kuna wawekezaji wengine wanakuwa na uwezo wa kupata bahati ya kuzungumza na watu, wengine hawana uwezo wa kubishana, hawana uwezo. Na wasanii hao wakishaona ifika hatua hiyo, wanakimbia, wanajificha kwenye vivuli vya mawaziri, vivuli vya viongozi, wanaenda kusema wanaonewa na wale mawaziri na viongozi wanawekea gadi. Sasa madhara yake inakuwa wawekezaji wengine mtu anashindwa kuja. Mheshimiwa Spika, humu ndani tuna wawekezaji wengi wa muziki wa Tanzania, kampuni zao wameshindwa kufungua Tanzania kwa sababu wanasema sheria za Tanzania haziwasaidii, haziwalindi. Mtu anafungua kampuni huko nchi nyingine tofauti, kikinuka wewe na yeye kesi yake mnaenda Mauritius. Mtanzania ataweza vipi? Kwa ni wakati sasa umefikia kwamba lazima ndugu zetu walezi wetu wa BASATA watengeneze misingi sahihi ambayo itawasaidia wasanii, itawasaidia wawekezaji, ili biashara hii ikifanyika itambulike ni biashara na sio kusaidiana, sio hakuna support. Strictly business. Nitakupa mfano mmoja. Kila mtu tunamjua humu ndani ya Aslay. Aslay ana talent kubwa sana. Aslay ana uwezo mkubwa sana. Siongei kwa sababu sijui niko hapa, lakini Aslay angekuwa mkononi mwangu mimi asingekuwa mnamsikia. Angefika mbali zaidi. Au angepata mwekezaji, hata kama sio mimi tu, mwekezaji mwingine akamwekeza fedha, angefika mbali. Lakini wawekezaji wakiona kama wakina Diamond wanazinguliwa, je, mimi wa fulani nitaonekanaje? Kwa hiyo ndugu zangu wasanii, haya, asante. Nashukuru. Ndugu zangu wasanii, viongozi wetu wa serikali, tunaomba mtutengenezee utaratibu sahihi ambao utafanya biashara hii ifanyike. Muziki ni biashara, inaingiza mabilioni ya fedha. Tuko na ndugu yetu kutoka kakangu Mr. Roni pale, mzee wangu Mr. Roni kutoka Ziki, ni kampuni ambayo inanyanyua na kuwezesha sana wasanii wa Tanzania. Mr. Roni, tafadhali tawapungie tu mkono. Tafadhali simama wapungie tu mkono. Mr. Roni nilikuwa nazungumza naye juzi South Africa, anasema moja ya vitu ambavyo hata yeye anaogopa kwamba sheria na kanuni zilizotengenezwa na BASATA haziwapi wao namna nzuri ya kufanya biashara na watu. Mr. Runi ndo anafanya distribution ya albamu ya Barnaba. Mr. Runi nimesali naye na wasanii karibuni wote huko ndani. Kama ni ndugu zangu wasanii, muziki sasa hivi ni biashara, ni wakati wetu tutumie vizuri katika namna ambayo utatupatia fedha, lakini kuleta heshima na nidhamu na kutupa sifa katika taifa letu. Baada ya hayo tukumbuke tarehe 23 tuna sensa. Sisi ni jukumu letu kama wasanii tusitumie usanii wetu tu katika kuzungumza mambo ya ovyo, lakini kuhamasisha na kusaidia kuambia jamii kwamba lazima tarehe 23 hii sensa ya watu na makazi tukafanye. Kwa sababu imagine nyumba usiyojua ina idadi ya watu, utawezaje kuwapa chakula? Wewe ukaondoka kama baba, hujui na watoto wangapi, utawapaje nguo? Utanunua nguo ngapi unapoenda? Kutuweke ile zoezi jepesi. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana, na sisi kama wasanii na watu wanatazama nyumbani tumrahisishie zoezi. Tarehe 23 wote tukubali kuhesabiwa sensa ya watu na makazi. Ama kusema hayo, nashukuru sana, asante sana. Ilibana basi sekta ya tatu C. Okay, sikujua kama hilo pia ni jambo. Nimepata na bahati pia baada ya hapo, kwa heshima na taazima mkaribishe Madam Tulia Ackson, Mheshimiwa Spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Madam Tulia Ackson, na kuomba tupate baraka zako za neno mawili matatu. Tusimame kidogo jamani, heshima kubwa sana. DJ, unataka kumleta kweli? Tumpigeni makofi basi.
Asanteni sana, naomba tuketi. Jamani, nimefurahi kuwaona wote na kwa kweli nitambue viongozi wote waliotambulishwa hapa na Wanatanzania wenzangu na wasanii wote mliopo hapa. Nadhani wote kwa pamoja tutaridhika kabisa nikimtaja aliyetukusanya hapa leo, Msanii wetu Barnaba. Kwa hiyo watuwakilishe sisi wote kwamba wote nimewatambua kwamba mko humu ndani na wote, kwa sababu tunasubiri burudani, nitatumia muda mfupi kuzungumza. Kwanza kabisa nianze na pongezi za ndugu yetu ambaye kukaa kwenye game hii ambayo changamoto zake tunazifahamu, wengine kwa kuzisikia na wengine mko humu ndani kwa kuzipitia. Ni miaka mingi, ni miaka ya mtu mzima. Kwa kupongeza.